Leo ni siku njema kwa sababu Mungu, hebu tuongee, kwa sababu Mungu ameamua akatutembelee. Mungu wa Israeli ameandaa mbele zetu mankuli tukabarikiwe. Haleluya! Inua mkono wako, sema ni mimi siku ya leo. Kama unajua, sema ni mimi siku ya leo. Ninaenda kubarikiwa, naenda kukutana na Mungu wa miungu ambaye hakuna awaye yote au chochote naweza kulinganisha yeye naye. Sema amen. Tukapiga Yesu makofi. Haleluya. Yes, yes, yes.
In heavenly armor will enter the land. The battle
Belongs to the Lord.
No weapon that fashioned against us will stand. The battle
Belongs to the Lord.
And we'll sing
glory, honor,
power and strength to the Lord. We'll sing
glory, honor, power and strength to the Lord.
The power of darkness seems like a flood. The power
belongs to the Lord.
He makes us a stand on the power of His blood.
The power belongs to the Lord.
And we sing
glory, honor, power and strength to the Lord. We sing glory, honor, power and strength to the Lord.
In heavenly armor will enter the land. The
power belongs to the Lord.
No weapon that fashioned against us will stand. The battle
belongs to the Lord.
And we'll sing
glory, honor, power and strength to the Lord. We sing glory, honor, power and strength to the Lord. Tushangilie Bwana. Hii ni wimbo wa ushindi katika vita, kwa sababu tunaenda kuingia katika vita, na vita ambavyo tuko navyo si vya mwili na damu, lakini vita vya maroho. Lazima tukashinde katika hali ya kupokea mbinu, silaha ambazo ni za kiroho. Haleluya! Ujumbe wetu siku ya leo, turn, face God, receive open heavens. Turn, face God. Geuka, kamtazame Mungu, pokea mbingu iliyofunguka. Geuka, kamtazame Mungu, pokea mbingu iliyofunguka. Ikiwa kuna silaha kali, ambia jirani yako kali ya kushinda vita rohoni ni kumgeukia Bwana, kwa sababu hapo shetani ameshindwa, hana nguvu tena. Shetani anataka tumgeukie. Kugeukia shetani kumaanisha atutawale. Inua mkono wako, sema: Baba, katika jina la Yesu, kanisaidie siku ya leo ili nikakugeukie, nikaachane na mambo yote ya kishetani, mambo yote ya kimwili. Mungu wangu kanisaidie, ewe Roho Mtakatifu kanisaidie katika jina la Yesu. Oh, shaka basata.
Ni ujumbe mgumu sana. Watu hawataki kugeuka, hawataki kuangalia Mungu, kutazama Mungu. Watu wanataka kujitazama wenyewe au kutazama Mungu. Watu wametawaliwa na pesa zao, mali zao, heshima zao, status. Wameweka Mungu kando. Naomba tu Mungu kanisaidie. Yohana 30 mstari wa 30. Ewe Mungu wa Israeli, Yesu, kainuke, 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 nami niendelee kudidimia. May the Lord Jesus Christ increase so that I may decrease. Siku ile ingine tu Yohana Mbatizaji akaangalia akaona yeye hafai, hafai hata akiwa nabii mkuu kufungua viatu vya Yesu. Akasema tu heri Yesu akabarikiwe zaidi, akapokea heshima zote, naye akapungue. Hii ndio jambo lile ambalo limekuwa nzito sana kwetu sisi. Kugeukia Mungu ni kunyenyekea. Ambia jirani yako, kugeukia Mungu ni kunyenyekea. Kugeukia Mungu ni kuachana na dhambi. Kugeukia Mungu ni kusamehe waliokukosea, kwa sababu ni wengi na watakuweko kila saa, kila wakati. Kugeukia Mungu ni kuungama dhambi zile tunajua na zingine hatujui. Si Mungu anihurumie na akuhurumie siku ya leo, kwa sababu pasipo huruma, without mercy from the Lord, itakuwa gumu sana kuishi tukiwa tumeokoka, kwa sababu kuna mambo mengi mno ambayo yanatusonga, lakini kwa neema zake tutashinda hii vita.
Amen.
Usikaone ungumu kuacha dhambi. Haleluya.
Amen.
Tumeambia asubuhi ya kwamba ikiwa hujalipa maji ya Nyawasco itafanyikaje?
Disconnect.
Ha?
Disconnect.
Mifereji yako itakauka. Haleluya.
Amen.
Ikiwa hujaweka token, inaweza na kupiga sauti nyingine ya huzuni na haiaji, ting, ting, ting. Inakusumbua hata ukikula chakula haiaji, ting. Hata maombi ukiomba ting, ting. Ukitaka hiyo sauti iondoke utafanya nini? Ha? Si utalipa mwenyewe? Najiulizaga, ikiwa kabisa kabisa unajua mfereji ikikauka hakuna kuomba, ati uende kwa mfereji useme, oh Mungu wa Israeli, maji, maji, muujiza. Maji itakuja? Halo, maji itakuja? Ah, nijibu, maji itakuja? Kwa nini? Ha? Niongee na mtu, kwa nini? Kwa sababu kitendo cha kulipa Nyawasco ndio inahitajika ili wafungulie maji yao. Naye Mungu wetu, kwa nini tunajifanya? Bwana, Bwana nibariki, Bwana nibariki, Bwana niponye, na unajua uko na dhambi. Si mifereji imefungikana? Si mbingu yako imefungikana? Ikiwa mbingu imefungikana, kwa nini unaongea na Mungu? Ondoa chochote ambacho kimefanya mbingu yako ikafungikane, kusudi neema ya Bwana, mawasiliano kutoka mbingu na nchi ambayo inaitwa breakthrough, penyo, ikaweze kuwa ya kwako. Haleluya.
Amen.
Yesu akaponya magonjwa yote, viwete, akafufua waliokuwa wafu, akawapa watu mikate na samaki. Hey, hakuna kitu Yesu hakupeana mpaka uhai. Lakini kuna kitu moja tu, mwana wa Mungu aliye hai hakudhubutu kuguza mpaka wa leo, unafiki. Jirani yako unafiki. Mwambie vizuri unafiki. Na uangalie uso wake kama ako na alama ya unafiki. Mwambie unafiki. Sikukwambia muite unafiki, nasema unafiki. Mwambie tena Kiswahili sanifu, unafiki, unafiki. Hiyo ndio tu Yesu hawezi, anaweza.
Ni muweza, Yesu ni muweza, muweza.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, Yesu ni muweza.
Si anaweza, lakini unafiki hawe.
Hawezi.
Na hii ndio imejaa sisi wanadamu. Mtu anaenda huku tu anakula mutura, yani hata ukikaa kwa karibu naye ananyamba, lakini ukimuuliza umekula mutura, hapana, hapana. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Anaonekana tu amekula, amekuwa mahali mbaya. Koti lake badala ya kuweka kwa mke wake ameweka mahali kwingine, dustbin. Ambia jirani yako dustbin. Hata iko na viroboto. Na ukimuuliza ulilala wapi? Ah, mimi nimelala home kwa bei. Na iko na alama ya viroboto. Hata ile perfume iko kwa koti si ya mke wake, si ya bei. Mwambie hata perfume iliyo katika koti si ya bei. Sio ya nyumbani, ni ya dustbin. Unafiki. Unafiki. Hiyo haiwezi ikakaribia Mungu muumba wetu. Hebu tusome maandiko. Oh, rababusha kamasata. Mfalme wa Kwanza 8:35-36. First Kings 8:35-36. When heaven is shut up and there is no rain because they have sinned against you, if they pray towards this place and confess your name and turn from their sin when you afflict them. That is 6. Then hear you in heaven and forgive the sin of your servants and of thy people Israel, that you teach them the good way wherein they should walk, and give rain, give rain upon your land, which you have given them for an inheritance. Oh, shalikamasata. Tunaweza omba, lakini mbingu imefungikana. Na tuliona tangu mwanzo ya mafundisho haya ya kwamba mbingu inafungika kibinafsi, sio kwa watu wengi. Ati mko nyumba hii, mko kanisa hii, mbingu yenu yote imefungwa. Inafungwa ya mtu fulani kwa sababu hakutenda yanayostahili. Tukasema ya kwamba biashara yako inaweza kuwa na mbingu iliyofunguka, lakini jirani yako biashara yake iko na mbingu iliyofungikana. Macustomers hawakuji pale, lakini kwako wanapanga laini, wanapanga foleni pale katika mlango wako. Bidhaa uko nazo ni zile zile tu ziko kwa jirani yako, lakini hawataki za jirani, wanataka za kwako, kwa sababu mbingu imefunguka. Kuna mawasiliano ya mbinguni, neema imechuka, umande wa mbinguni umechuka, unyevu wa mbinguni umechuka, Roho Mtakatifu ya kupenda, na hapo hapo ndipo baraka zinakujia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama tu nabii, siku ya leo nabii unatuambia tunahitajika kutubu dhambi zetu. Repent, repent and walk in the ways of purity. Repent and walk in the ways of purity. Tukatubu dhambi zetu na tukatembee na njia zilizojaa usafi wa rohoni. Tunahitajika. Na hii ni jambo nzito sana, kwa sababu ukiambia mtu purity, usafi wa roho, hata majina tumechukua majina purity, pure. Kuna mtu anaitwa Purity around. Sisemi ni mbaya, si ni jina tu.
Kwani hamwahi sikia mtu anaitwa Purity? Na kwa nini mnanyamaza? Ni jina. Lakini hiyo ndio kitu ile Mungu anataka. Na ni nzito, lakini tunapokea kwa neema ya Bwana.
Amen.
Repent, kuungama dhambi. Hebu uliza jirani kwa upole. Wakati mtu anakukosea, unaweza kumwambia sorry? Hebu muulize tu. Muulize, unaweza sema sorry? Kuna wengine sorry yao pengine atoe rungu, agongwe ndio hiyo tamko litokee. Na wazee ni wajanja. Wazee hawatoagi sorry ya mdomo. Ukiona mzee anakuanza kukuletea kanyama, siku ya kwanza, ya pili, jua anaanza kusema sorry. Wajanja, wajanja. Au kwambie, "Bei, hebu tutembee kidogo, upelekwe outing, ukule mahali nje." Jua, ai, na hiyo ni sorry ninapewa. Hata wewe kuwa na hekima. Haleluya.
Amen.
Hii dhambi ndio inafunga mbingu. When the heavens are shut up and there is no rain because they have sinned against you. Mbingu zimefungikana, hamna mvua kwa sababu tumekutenda dhambi. Kuna mtu mmoja tu, siku ile ingine tu, akachukua mke wa mtu ambaye anaitwa Bathsheba. Na alikuwa mke wa mtu anaitwa Uria. Yule mtu anaitwa Daudi. Alifanya baya. Akachukua mke wa mtu, kamfanya mke, kamtundika mimba, alafu akafanya vitu tu. Ambia jirani yako vituko. Vituko vya kibinadamu. Mwambie tu vituko vya kibinadamu. Akataka kufunika ile dhambi ametenda na kuita mume wake atoke vita, mume wa Bathsheba atoke katika vita. Lakini yule mume akawa amejihisi kiroho, amekesha. He was awake spiritually. So wakati ameitwa kutoka vita, akalala tu katika ikulu, hakuenda katika nyumbani. Siku ya kwanza, ya pili, akaona huyu naye ni mjinga kiasi gani, akamlewesha vileo. Lakini Uria alikuwa amekesha, akakaa pale tu na walinda lango. Mpaka mwisho mwisho, Daudi akaandika barua ipelekewe Joabu, jemadari wa vita, katika uwanja wa vita. Uria akabeba bahasha, barua iliyobeba death sentence, akapelekea jemedari katika vita. Ilikuwa imesemaje barua? Mweka huyu Uria mahali vita imechacha, alafu ambie vijana wamuondokee, aachwe peke yake ili mishale ikampate. Na hivyo ndivyo ilienda. Akagongwa mishale akafa. Na alikuwa mtu shujaa. He was a commando katika vita. Akafa. Baada ya kuomboleza mume wake, Daudi akachukua mke wa watu. Ndiposa ikafika siku moja akahukumika sana. Katika Zaburi ya 41, 51, akasema hivi, nataka tuangalie hapo kidogo. Psalms 51 verse 1 to 4. Oh, shalikana masata katalo. Ribabush kanasa. Asante Yesu. Katusaidie tu, kanisaidie nikatubu dhambi zote. Kanisaidie nikapata neema. Akasema hivi, "Have mercy upon me, O God, according to your loving kindness, according unto the multitude of your tender mercies, blot out my transgressions." Oh, ribo shaka.
Hebu tuone na version nyingine hiyo hiyo tu. Have mercy on me, O God, because your unfailing love, because of your great compassion, blot out the stain of my sins. Number 2, wash me thoroughly from my iniquities and cleanse me from my sins. For I acknowledge my transgressions and my sin is ever before me. Against you and you only have I sinned and done this evil in your sight, that you might as be justified when you speak it, and be clear when you judge. Daudi akanyenyekea, akaona hii dhambi ametenda, kitendo cha kuchukua mke wa watu, mtundika mimba, alafu kufanya mumewe afe, auliwe katika vita. Akaenda mbele za Bwana, akamwambia Bwana, wewe ni wa huruma mingi, Bwana kanikumbuke, kanihurumie Bwana, usikanisahau. Ndio, ni mimi nimetenda hizo dhambi, na mbele zako tu, mbele zako tu, dhambi hizo tu zimenielekeza nikatubu mbele yako. Akamwambia, hukumu yoyote ukanipatia inastahili, kwa sababu kitendo hicho ni mimi nimetenda, lakini niko mikononi mwako, kanihurumie. Akakiri kile ambacho ametenda. Wakati huu ambao ni wa revival, Yohana Injili 7 mstari wa 38, wamwaminio Yesu ndani ya tumbo zao vijito vya maji ya uzima itabubujika. Ni wakati tukaachilie vijito vya maji ya uzima ikabubujike katika biashara zetu, katika ndoa zetu, katika mahali ambapo tunafanya kilimo, ili tukapate mavuno, ongezeko na upanuzi. Haitapatikana kwa njia nyingine, ni njia ya kutubu dhambi, kuungama dhambi na kuambia Bwana tuhurumie, tunihurumie kibinafsi, ndiposa nikapenye, ndiposa nikapenye. Inua mkono wako, sema Baba, katika jina la Yesu, kwa sauti. Baba, katika jina la Yesu, kanihurumie mimi hapa mtenda dhambi, kanisamehe dhambi zangu Bwana. Oh Bwana, kanipokee tena. Niende wapi Mungu wa Israeli? Bwana, ni kwako tu, kanisamehe, kanisamehe, kanisamehe Bwana. Oh Bwana, nataka kurudi kwako ili mbingu yangu ikafunguke, mbingu yangu ikafunguke, vilindi vya maji vikavunjike, so that the fountains of the river may break out. Nikapokee maji ya uzima, nikapokee baraka, nikapokee baraka, nikapokee uhai, nikapokee ukombozi, nikapokee ushindi katika nyanja zote. Nahitaji maji ya uzima, nahitaji maji ya uzima, nahitaji maji ya uzima, nahitaji maji ya uzima. Oh, roho yangu nyenyekea. Oh, my heart, humble, humble before the Maker. Oh, roho yangu nyenyekea, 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 nyenyekea. Sitaki tena kuwa na shingo ngumu. I no longer want to be stiff-necked from today. Naomba tu Bwana ili nikapokea uzima, ili njia zangu zikanyooke, ili shamba yangu ikabarikiwe, ili nikapate mavuno wakati wake, ili mvua ikanyeshe wakati wake. Bwana, naomba ukanisamehe, kanipokee tena, kanipokee tena katika jina la Yesu. Shakira makasata hori baba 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 baba. Lazima tukubali tumetenda dhambi, lazima tukubali. Na ninasema na mtu mbingu yake imekaukiwa ya kwamba chochote ufanyacho ni ngumu, hata kula chakula cha mdomo ni ngumu, huna chochote, njia zako zimefungikana, all your ways have been blocked. Umeitiwa kazi, unaenda interview, CV yako ni nzuri, unapita, lakini huitiwe kazi. Unaajiriwa kazi, baada ya mwezi Unafutwa kazi, mbingu imefunga kana, there is no rain. Unajaribu hiki na kile, mbingu imefungikana, umekaukiwa. Tubu dhambi wapendwa, tubu dhambi wapendwa. Oh, rabashatakana. Akasema hivi, if they pray, if they pray, if they pray, na wakiomba na waelekezee maombi katika mahali hapa, mahali ambapo Mungu hapo, nitasikia. If they pray, maombi. Ambia jirani yako maombi. Maombi, mwambie maombi tena. Mambo mawili. Maombi, prayer and confess the sins. Na hii ni jambo nzito sana. Watu hataki kutubu dhambi, kuungama dhambi. Wanataka tu kukaa chimbo kauka. Wanataka tu kuwa wagumu. Hata mtoto akiwa amechukua sukari za watu, za mama, amekula, iko huku, iko huku na hata vidole mahali alikuwa na raba. Umwambie, Johnny, umekula umechukua sukari. Sukari iko huku na hata mikono. Hivyo ndivyo watu wako. The tracing of your sins are evident. Zinaonekana mahali ulitoka na mahali ulikuwa. Uitwe na mchungaji akwambie sasa rekebisha hii. Kwani hiyo kanisa watu wanafuatwa kama nini? Kwani mchungaji amekuwa God? Afuatange watu kila mahali. Mimi si God, mchungaji tu, ni sauti ya Mungu. Lakini kwambia wacha dhambi, wacha. Wacha. Wacha hiyo mahali unaangalia pono. Wacha. Ambia jirani yako na umwangalie vizuri. Mwambie wacha pono. Mwambie vizuri, mwambie wacha pono. Mwambie wacha. Itakutia katika dhambi, katika eneo ambapo mbingu yako itafungikana. Mwambie wacha hiyo mambo ya siri siri. Mwambie tubu. Mbinguni tunaenda, haleluya. Piga Yesu makofi. Mwambie mbinguni tunaenda. Minus dhambi. Mwambie minus dhambi. Mwambie hapo kuna caveat. Mbinguni tunaenda lakini minus dhambi. Hakuna dhambi huku. Oh ya baba yata. Hakuna. Na ukitaka kushinda vita ya shetani, kaa bila dhambi. Atakutafuta huku, atakutafuta huku, hakupati. Anasema huyu achana naye. Unajua, ukikaa katika hali ya Mungu, Mungu anakuwekea ukuta. The Lord builds a fence round about you. Shetani akikutafuta hivi, akikutafuta hivi, hana mwanya wa kukutafuta, wa kukupata. Umezingirwa. Haleluya. Mstari wa 36. Baada ya kutubu dhambi na kuomba, Mungu anatusikia. Asikiaye
Ujibuye kwa moto. Bwana mwaminifu, usikiaye maombi, ujibuye kwa moto.
He will forgive. Ambia jirani yako atakusamehe, atanisamehe, atasikia na atanisamehe. Hallelujah.
Amen.
He will hear and forgive me.
Amen.
Na hakuna jambo nzuri kama Mungu anakusikia, ukitamka tu anakusikia na anakusamehe. Hivyo ndivyo Daudi alifanya. A man after the heart of God. Tuwe watu wa haraka kutubu, kutafuta Mungu tena. Oh, shalabakasata. Hallelujah.
Amen.
Nataka tuende hatua. Tukitubu dhambi, tuachane na dhambi na tutubu, Mungu anatusikia. Point number 1, anatusikia. Point number 2, anatusamehe dhambi zetu. Point number 3, anaenda kutufundisha njia zake. He will teach us his ways. Oh, shalabakabasata. Anaenda kutufundisha njia zake. Tutembee katika hizo njia zake ili tuweze kufaulu. When we walk in his ways, we are going to prosper. Hallelujah. Kwa mfano, Mungu amesema njia yake moja tuzifuate. Ukisamehe mtu naye anakusamehe. Matthew 6:14. Our Father who art in heaven. Sio ni ombi tunaombaga? Samehe watu naye Mungu akusamehe. Point number 2. Nilikuwa jela hukuja kuniangalia. Nikawa mgonjwa hukuja kuniangalia. Nikawa nimerarukiwa hukupatia manguo. Akaulizwa, nilikuona wapi ukiwa uko na njaa? Akasema, siku ile ulipatia mmoja wangu chakula, ukamvika manguo, ukaenda katika hosi kumwangalia, ni mimi uliangalia. Tenda wema. Ambia jirani yako tenda wema. Mwambie kabisa acha kukaa peke yako. Toka katika hiyo hali umekaa ya kwako. Kuwa na watu. Mwambie kuwa na watu. Ni mchawi tu anaruhusiwa kukaa kipeke yake kwa sababu ni muuaji. Hii is a murderer. Lakini wewe si muuaji. Mwambie wewe si muuaji. Wewe ni mtu wa Mungu. Mwambie wewe ni mtu wa Mungu. Unabeba heshima za Mungu. Unabeba neema ya Mungu. Kaa na watu. Kuwa mtu wa ushirika. Be a person of fellowship. Mwambie kuwa mtu wa ushirika. Mwambie kuwa mtu wa ushirika. Mwambie na leo niko na bahati nimekuona jaji. Mwambie niko na bahati nimekuona jaji. Wacha hiyo habari ya kukaa nyumbani. Mwambie niko na bahati siku ya leo umekuja jaji. Ninakutafuta tushiriki pamoja. I've been looking for you so that we fellowship together in the house of God. Hallelujah, pigia Yesu makofi. Tunaenda kubarikiwa. Mbingu inaenda kufunguka, vilindi vya maji vinaenda kububujika, tunaenda kunyweshwa maji ya uzima. Hallelujah. Hey, we are blessed of the Lord. Aha, tulienda hatua ya tatu. Ya kwanza, tukitubu dhambi zetu na kusamehe, Mungu anatusikia. Ya pili, he forgives us. Ya tatu, atatufundisha njia zake. Hapo ndipo tuko sasa. He will teach us his ways. Namba 4, he will heal your land. Anaenda kuponya shamba lako. Kumaanisha anaenda kuponya rasilimali zako, anaenda kuponya masomo yako, anaenda kuponya ndoa yako, anaenda kuponya biashara yako, anaenda kukupatia afya nzuri katika mwili wako, anaenda kuponya watoto wako, anaenda kuponya biashara, anaenda kukuinua, kwa sababu ukiwa mtu ambaye ana afya njema katika kila eneo, pesa zako zimehifadhiwa, na itakuwa hivyo kwa sababu wewe mbingu yako imefunguka, vilindi vya maji ya uzima vimebubujika, umande wa mbinguni umekuja, neema iko ya kwako, wewe ni mbarikiwa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Oh my God.
Tumeenda hatua nne, na hiyo ndio kitu ile Mungu anataka sana. Kwa ufupi, ni nini inaweza fungua mbingu iliyofungikana? What is it that can open a chapter of heaven? Number one. Tumesema nini number one? Kuomba. Praying. Number two, confessing our sins. Kungama dhambi zetu. Number three, turning away from our wickedness, turning away from sins. Mambo mangapi? Chana na dhambi, ungama dhambi, omba. Ndiposa unaona shetani apatia watu wengine blanketi. Watu wanalala saa 3, saa 4. Anaamka mtoto amesema, "Mami, mami amka, dadi, dadi amka. Sina pesa si." Mtoto anachelewa ndiye anakuamsha. Unamwambia iko pale, hata macho kufunguka ni shida. Imagine macho kufunguka, sio kuamka mwili, macho. Hiyo ndio inaitwa usingizi wa kichawi na kishetani na uzito wa kichawi na kishetani. Hata kuamka kwa kitanda. Inua mkono wako, sema: Baba, katika jina la Yesu, ninaomba siku ya leo kanikomboe Roho Mtakatifu kutokana na maroho ya uzito wa uchawi na kishetani, usingizi wa kichawi, uzito wa kichawi, ondoka, ondoka, ili nikaombe katika masaa yangu. It is true. Oh, ripo shalakanta. Unaona, wakati mbingu imefungikana, mtu anakuwa mgonjwa mgonjwa, magonjwa inakuwa mengi sana, njia za kubarikiwa zimefungwa, naanza kabiashara kanakauka, naanza kublame watu, hey, ni wachawi. Wewe ndiye mchawi kwa sababu hukutubu dhambi. Ukitubu dhambi na uombe, mbingu yako inafunguka. Haleluya.
Amen.
Unaona watu wanaanza kuja katika biashara yako, wengine mbingu yao imefungikana, hata kuomba hawezi omba. In fact, mimi nashangaa na wewe ni mlokole, hata kuombea chakula inakuwa ngumu. Unakumbuka sijaomba kijiko ya tatu, Bwana katika jina la Yesu. Na hii already umekula. Si uko na haraka gani ya kula? Mimi jirani yako uko na haraka gani ya kula? Si uombe, mwambie si uombe tu. Mbingu yako zikafungikane. Omba. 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 Ukikataa kutubu dhambi na kuomba na kusamehe watu, you open yourself to demonic attacks. Unafungua mlango kubwa, wachawi wanaona mahali ya walk in, wanaingia ndani. Utakuwa na vita, utatunikwa vita na wachawi na magonjwa itakuwa ya kwako. It is true. Lazima ufunge njia hizo wasikupate, kwa sababu wanatafutaka mahali ya kukanyanga. Oh, shalabako satakanaranta. Oh, ribababa shata. Jambo hili niwapatie, na hii ni jambo nzito sana. Kuna wanaume wana harufu na kuna wanawake wako na harufu, si perfume, si cologne, nasema harufu fulani. Akitazama mwanamke hivi hataki kuongea, mwanamke anamfuata, wanaenda lodging. Mwanamke huyu naye ako na hiyo harufu, akiangalia mwanaume, hata wawe mkubwa namna gani, anajikokota anafuata, hata kawe kae baba namna gani, anafuata huyo mwanamke. Kuna harufu ya kijipepo, na ni lazima mtu aelewe, sio kusema ati kujikuta nikuikora. We wachana na hiyo mambo. Hii ni mambo ya rohoni, hii ni mambo ya rohoni. Na ndiposa unaona watu wanajizuilia kutenda dhambi, kutenda dhambi, usherati, mtu anaona ni kama ameshindwa. Tubu dhambi tu, kuja kwa madhabahu, Tunaombea wewe, tunafukuza hiyo harufu, unakuwa mkamilifu na unatembea vizuri. Haleluya.
Amen.
Na uachane na hii manguo ya bedroom. Geukia jirani umwambie wachana na hiyo manguo ya bedroom. Wachana na hiyo manguo ya bedroom kabisa. Mwambie wewe ni mama wa heshima. Mwambie kabisa wewe ni mama wa heshima. Hata mwanaume mwambie wewe ni mume wa mwanaume wa heshima. Wacha kusagi. Mwambie wacha kusagi. Wacha kusagi. Na mambo mengine ya weekend unavaa hata unatembeaga hivi. Ninaangaliaga na ninaona masuruali nyingine ni kama gunia. Mguu mmoja side moja ni kama gunia side nyingine. Ili ikaonekane vizuri lazima utembee hivi. Mungu atusaidie sana wapendwa. Hata manguo. Purity of heart. Tutafute Mungu ili tu mbingu yetu ifunguke.
Amen.
Na usitie watu katika dhambi kwa vile umevaa. Hapana. Vaa vizuri. Modest dressing. Hata ukiwa katika sherehe umeitwa mahali, wacha kula ukiraba mikono. Vidole kwanza, ya pili, ya tatu. Yaani hii ni tabia mbaya. Na wewe ni mlokole, wacha hii maneno. Ambia jirani yako wacha hii maneno. Tunaenda mbinguni. Na mbinguni hakuna kurabaraba, kuna tabia. Tunaenda mbele ya mfalme. Mwambie tunaenda mbele ya mfalme. Hakuna hii maneno ya kurabaraba. Hata ukiingia cafeteria ni unajichagulia, kuna kila kitu. Unaweka chakula hata watu wanakuchangaa. Hii ni mukimo, mchele, pilau, madizi, nyama, hata kuna kuku, mpaka inakuwa mlima. Hii ni soda unaweka hapa, kuna maji hapa unaweka hapa. Hata saa ingine unashindwa hii ni ume na ulimi ndizi, na machungwa ni utapeleka wa, yani unashindwa utabeba na nini? Inaonekana wewe hujajua kuokoka ni nini. Hata ukisipatiwa microphone utoe ushuhuda, nani atasikia ushuhuda wa mtu kama yule? Huwezi. Kwa sababu umechana, hujui unaenda unatoka wapi. Lazima tukae vizuri ili mbingu yetu ifunguke.
Amen.
Haleluya. Na mbingu ni ngumu kufunguka, lakini lazima ifunguke ili tubarikiwe.
Amen.
Tuambie tuondoe tabia zingine. Si hata mti lazima uwe pruned, unachewa, unaondolewa ile imekauka ili uzae vizuri. Hiyo ndio tumekuja leo. Ambie jirani yako tumekuja kuondoa kuprune, kuondoa vile imekauka. Mwambie tumekuja kuchea, kuondoa ile mbaya. Ili ile nzuri ikaweze kunawiri. Haleluya, piga Yesu makofi. Haleluya. Hii maneno ndio itafanya mbingu yako, itafanya mbingu yangu ifunguke. Wanaume tusafishe sote. Pigia wazee makofi. Wanaume tusafishe sote, wanaume sote imekuwa mbaya. Uchafu ni mbaya. Tuondoe sauti mbaya, tuondoe uvundo ndani ya nyumba. Piga Yesu makofi. Hey! Tunaenda mbali, ambia jirani yako tunaenda mbali. Sisi sio watu wa kuaibika. Unaingia ndani ya nyumba zimewekwa mkeka na mwenyewe, ukitoa kiatu watu wanaanza kufanya hivi. Unafikiria watu ni homa, ati wanatafuta maski. Si maski wanatafuta, ni wewe, ni miguu yako. Sirani. Hii ni mbaya, mwambie hii ni mbaya. Mbaya. Wanaume msinipiga na mawe. Mimi ni rafiki yako. Hallelujah.
Amen.
Thank you, thank you, thank you. Unajua wakati mbingu imefungikana kwa sababu ya mtu amekosa kutubu dhambi, amekosa kusamehe watu, haombi, kunaingia kukaukiwa, dryness. Ambia jirani yako dryness.
Dryness.
Na hakuna kitu mbaya wapendwa kama kukaukiwa. Sijui kama kuna mtu anajua kukaukiwa ni nini. Unakaukiwa. Hey. Kuna siku nilikaukiwa, sisemi hivyo. Unatafuta machiriki hata kwa unatafuta kwa koti, kwa mifuko, kwa fulana. Na unajua fulana hainagi mifuko. Unatafuta maeneo yote kama kuna mahali ulisahau pesa. Yaani unaangalia chini ya carpet, unazunguka, unaenda kwa blanket. Na unajua hakuna pesa unaweka kwa blanketi. Ni unasema kama ilianguka, Kama ambia jirani kama ilianguka. Unaenda kutafuta kazi, hamna mtu anakupatia, unabicha kila eneo, hamna mtu anakupatia, hamna mtu ana chochote, kukaukiwa. Hii ni hali hatustahili kuwa nayo. Mungu wetu ni Mungu wa rehema, amejaa neema nyingi na anatupenda wapendwa sana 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 sana. Ndiposa akiachilia mvua hachagui kwa fulani, ananyesha yote, analowesha yote, kwa sababu anatupenda na anangojea tu tutubu dhambi. Ambia jirani yako, anangojea tutubu dhambi. Na ni mimi na wewe. Kuna jambo nzito kama kuchukua mke wa watu, kumtundika mimba na kuua mume wake. Sio ni jambo nzito sana? Daudi alikuwa binadamu kama wewe na mimi, lakini akatubu. Na Mungu akasema, huyu mwanaume roho yake na yangu tuko sawa, kwa sababu alikuwa haraka kutubu. Si tuwe haraka kutubu wapendwa. Naomba tusimame. Si.